E bwana, kama ambavyo tunafahamu kwamba Juma Lokole ni moja kati ya mbea ambaye anafanya kazi yake kule Instagram, lakini vile vile ni mtangazaji wa Wasafi Media, au sio? Kwenye kipindi fulani hivi, kipindi cha michambo, au sio? Ukiachana na hilo ni kwamba Juma Lokole pia ni moja kati ya shabiki ndakindaki wa WCB, yani anamshabikia sana Diamond na waga kila siku anamkubali sana, anaongea maneno fulani hivi ambayo anasema kwamba yeye afe, yani yeye mpaka kufa ataendelea kumshabikia Diamond mpaka pale ambapo maisha yake Mungu atachukua. Kwa hiyo anadai kwamba hata siku moja hatoweza kumwacha Diamond, maybe Diamond afe au yeye afe, lakini hata kuja kutengana na Diamond maisha yake yote. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye kashajitolea kabisa kwamba yeye ni ndakindaki shabiki wa Diamond, au sio? Sasa ukiachana na hilo ni kwamba Juma Lokole mara kwa mara waga anaongea vitu vingi sana kuhusiana na wasanii wa pale WCB, na kichochote au issue yoyote ikitokea ambayo inahusu pale WCB, basi Juma Lokole waga ni mtu wa kwanza ambaye watu wengi waga wanamface na kumuuliza kwamba nini ambacho kinaendelea pale WCB, au sio? Tuliona kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka nchini Kenya alipoachana na Diamond, Juma Lokole alionekana kufunguka mambo mengi sana, na mimi sina haja ya kuyasema kwa sababu tulishayaongea mengi tu, lakini vile vile tuliona kipindi kile ambapo Zarina Hassan Zazi Boss Lady anaachana na Diamond, vile vile Juma Lokole aliweza kuongea mambo mengi sana. Tuliona pia kipindi ambapo Diamond Platnumz anadaiwa kwamba anatoka na yule video vixen kwenye wimbo wa Jeje, mdada fulani hivi ambaye alikuwa anakatika kweli kweli. Juma Lokole pia aliweza kuulizwa na aliweza kufunguka mambo mengi sana kwamba yule mdada mwanume yoyote yule, yule mdada mwanume yoyote yule lazima akimwona atamtamani, kwa sababu nani ambaye hapendi viuno? Nani ambaye hataki kuona mdada ambaye ananyonga kiuno? Nadhani hayupo. Kwa hiyo Juma Lokole aliongea pointi fulani hivi ambayo hata mimi niliona yes, hii point imenikosha kwa sababu hamna mwanaume ambaye hapendi viuno, au sio? Kwa anadai kwamba skendo ya kwamba Diamond anatoka na ule video vixen, Juma Lokole aliweza kuipigia mstari na kusema kwamba yes, kwa sababu yeye ni mwanaume na yeye anatamani na yeye anataka vitu vizuri, au sio? Anadai kwamba kiuno cha Tanasha Donna Oketch ni kiuno fulani hivi ambacho ni kigumu kweli kweli. Kwa hiyo kama akakutana na kiuno laini, kwa nini asiibuke nacho? Yeye kama superstar, kwa nini asiibuke nacho? Kwa hiyo Juma Lokole waga ni mtu fulani hivi ambaye anaongea vitu tofauti tofauti vya kuhusu WCB na waga ana uhakika kwa sababu yeye pale alipo ni mtu ambaye yupo karibu sana na ile familia. Kwa hiyo anajua ndani na nje, anajua kila kitu ambacho kinaendelea pale. Kwa hiyo ukiona Juma Lokole kaweza kuthibitisha kitu, basi jua kina ukweli ndani yake. Ukiachana na hilo ni kwamba tunafahamu juzi juzi hapa WCB imeweza kumtambulisha binti au msanii wa kike ambaye anaitwa ZUCHU na amefanya uzinduzi wa EP yake ambayo inaitwa I Am ZUCHU. Nadhani uzinduzi ulikuwa ni uzinduzi fulani hivi ambao ni amazing. Buti la Jeje lilikuwepo pale ambalo alikuwa amelivaa mnyama mzima Diamond, lakini vile vile kulikuwepo na mameneja wasanii wengine wa WCB, Rayvanny, Vanny Boy, Lava Lava, Queen Darleen, Mbosso na wengine wengi kadha kadha. Sasa Juma Lokole aliweza kuulizwa bwana kuhusiana na moto wa huyu mdada. Si unajua tena sasa hivi macho na fikra nyingi za watu ziko kwa huyu mdada, zinataka kujua kwamba mdada huyu ana uspecial gani ambao Diamond anaonekana kumkubali sana. Ni kipi ambacho yeye kinamtofautisha na wasanii wengine ambao wapo kwenye game kwa muda mrefu? Sasa Juma Lokole ni mtu fulani hivi ambaye waga anafunguka vitu pasipo kuogopa mtu, au sio? Alisema kwamba yule mdada ni moto wa kuotea mbali. Kwanza ana nyota fulani hivi ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza ikawazidi wakina naniliu, wakina fulani, kuwataja kwa majina, lakini wajuzi wa mambo tukasema kwamba hapa anawalenga Alikiba pamoja na Harmonize. Anadai kwamba yule mdada nyota yake si haba, nyota yake si ya kizembe. Na ukiangalia yule mdada alipoingia kwenye game, yani wimbo wake wa kwanza tu, licha kwamba sasa ule wimbo umepromotiwa, umepewa promo za kutosha, Diamond kauposti sana, kaupromo sana, yani kila kitu kaufanyia, au sio? Lakini kikubwa ni kwamba utofauti ambao mimi niliweza kuona kwa ule mdada ni kwamba alivunja rekodi ya kuwa binti wa kwanza ambaye ametoa wimbo wa kwanza alafu ule wimbo ukamaliza siku 2 ukafikisha 1 million views. Yani ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika.
Kwa mwanamke yoyote ambaye anaanza game, yani ndo wimbo wake wa kwanza, alafu wimbo wa kwanza tu ule unafikisha 1 million views, si kitu cha kizembe jamani, tuacheni unafiki, si kitu cha kizembe. Kwa hiyo Juma Lokole alisema kwamba yule mdada ana nyota fulani hivi ambayo ni amazing kweli kweli, ana nyota ambayo kila mmoja ameonekana kushangazwa nayo, kwa sababu kwanza mapokezi yake yalikuwa ni amazing. Akaunti yake ya YouTube masubscribers wameongezeka sana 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 sana. Lakini vile vile ukiangalia page yake ya Instagram wale mafollowers wengi sana. Sasa ni mwanadada ambaye tayari inaonekana kabisa kwamba kipaji chake watu wengi wamekikubali, na ndio maana huyu mdada moja kwa moja wamemlinganisha na Nandy, yani wameacha kumlinganisha na wasanii wengine wa chini wa kike, lakini wameenda kumfuata msanii ambaye yupo juu sana, Nandy. Nandy ni binti ambaye kwa hapa nchini Tanzania naweza nikasema kwamba ni mwanamke ambaye anafanya vizuri sana, anafanya vizuri mno, tukubali tukatae, au sio? Kwa hiyo wamemfuata huyo, mashabiki wamemfuata huyo Nandy na kuanza kumlinganisha na Zuchu. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni binti ambaye kila mmoja akakubali kwamba ana kipaji, na ndio maana hawajasita kumlinganisha na Nandy. Right, kama mashabiki wangesita basi ungeona wangemlinganisha na watu ambao ni wa chini sana, lakini wamemfuata mwanamke ambaye yupo kwenye top na wamemlinganisha naye, si kitu cha kizembe. Lakini vile vile Nandy aliweza kufunguka kwamba yeye anakubali sana kipaji cha Zuchu, alishafanya naye kazi, na tunakumbuka kwamba kwenye tamasha moja hivi ambalo lilianzishwa na Tekno, wawili hawa waliwahi kukutana huko kwenye hayo mashindano, au sio? Ndio pale ambapo Nandy pia alipata fursa ya kuweza kutoka na kutambulika kimataifa zaidi. So hadi leo anafanya vizuri. Kwa hiyo anasema kwamba anakijua vizuri kipaji cha Nandy, anajua vizuri uimbaji wa Nandy. Sasa Juma Lokole anasema kwamba Zuchu si mwanamke wa kizembe, yani ni mwanamke ambaye ataleta competition kubwa sana kwenye game, kwa sababu kila mmoja sasa hivi anaonekana ana muhaha, au sio? Na inavyoonekana ni kwamba Juma Lokole amemlinganisha mpaka na wale wasanii wakubwa wa kiume. Kwa hiyo Juma Lokole mwenyewe anasema kwamba Zuchu ni mwanamke ambaye kila mmoja anatakiwa muogope kwa sababu yani wale wasanii wale kila mmoja anatakiwa muogope Zuchu kwa sababu ni binti ambaye anaonekana moto wake si wa kizembe. Kwa hiyo watakapozubaa kwa namna moja au nyingine wanaweza kapitwa kabisa, au sio? Wanaweza kapitwa kabisa. Na ukiangalia watu wengi baada ya kusema vile akaiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kule, watu wengi naona pale chini kuna comment tofauti tofauti. Kuna wengine ambao wanasema wewe, hebu acha peleka huko maneno yako bwana Mashombo, sijui nini, si unajua zile. Watu wengi aga wamkubali Juma Lokole, lakini Juma Lokole ndio hivyo, kashaongea kashamaliza, au sio? Yeye anasema kwamba tungoje tuone nini ambacho kitafuata. Tungoje tuone nini ambacho kitafuata. E bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, ni sio mwongeaji sana. Wewe unasemaje kuhusiana na kipaji cha Zuchu? Una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.